Baba, chukua wajibu wa kumuuliza mwanangu, kwani mikopo lini? Dirisha limetangazwa? NIDA unayo? Sasa wewe sio mzazi unakaa kaa tu kwa yangu mwanangu mwenzangu na mie, unasubiri bado siku mbili, kijana anakuambia bado siku mbili, una namba ya NIDA, una cheti cha kuzaliwa, bado huja apply. Hilo jambo baya. Nendeni mkatimize wajibu wenu wazazi. Wito wetu mkajitokeze wazazi, wanafunzi kupata elimu hii ya mikopo ili kupunguza vipengele na wewe kuwa mtu wa dakika za majeruhi. Yaani tunafunga dirisha kesho, wewe ndio unaomba leo. Hilo ni jambo baya.
Bodi ya mikopo kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mlengwa, na kampeni hii wakati tunaizindua hapa Mwanza itaendelea kwa mikoa yote au kwa mikoa yote zaidi ya 25 nchi nzima. Tunataka kuhakikisha kwamba hatumwachi mtu. Kila kijana aliye na sifa ya kuomba mkopo tutamfikia na tutampa elimu ili aweze kuomba mikopo ili aweze kutimiza ndoto yake.
Elimu ya mkopo mimi binafsi imenielekeza namna ya kuapply mkopo, vitu gani muhimu vinavyohitajika wakati wa kuomba huo mkopo, na pia kuna baadhi ya fursa ambazo zinajitokeza kwa baadhi ya watu ambao hawana uwezo wa kufikia kile kiwango kinachohitajika wakati wa kuomba mkopo. Kwa hiyo ni fursa ambayo imesaidia wanafunzi wengi na nahamasisha watu wengi kuweza kuomba huo mkopo. Matarajio yangu baada ya kutoka hapa ni kwenda kuelimisha wengine ambao hawakufanikiwa kufika hapa, na wao wapate kujua, wajue ni vitu gani vinavyohitajika ili wapate moyo, wajue kuwa serikali pamoja na wao haijawatupa mkono na wasaidia katika kila hatua.
Hii elimu ambayo nimepewa ya kuhusu mikopo mwaka huu imenisaidia kwa kiwango kikubwa, maana mimi nilikuwa sijui kwamba hii bodi ya mikopo unaipatia wapi na.